Kwa jina naitwa Abigaili Mchomvu, natokea Kisongo. Ushuhuda wangu ni kuhusu uzao wa watoto. Niliwapata watoto wangu kwa shida. Toka kupata ujauzito mpaka kujifungua ilikuwa ni mateso.
Ulikuwa na mateso ya uzao.
Mateso mpaka yani nazaa naona kifo, damu inaisha.
Oh.
Baada ya hapo nilipojifungua mateso yakawa yanaendelea. Kumbe watoto walifungwa na mizimu ya kwetu. Babangu anatambikia mizimu kabisa.
Baba yako huko nyumbani.
Mpaka sasa. Sisi kwetu ni Waislamu lakini mimi niliokoka. Nampenda Mungu toka nikiwa shule.
Sawa.
Nikaokoka, nikaitwa Abigaili.
Sawa.
Nikabadilisha jina. Nilikuwa namtafuta Mungu toka mwaka 2014 kwenye makanisa mengine, nilipita makanisa manne. Mwaka huu mwezi wa 4 nilifika mahali hapa.
Ndio.
Mungu aliniongoza nikajua mtumishi huyu. Nilikuwa naangalia TV Channel 10.
Ndio.
Nikaja hapa, nikaongozwa kuja mahali hapa. Baada ya kuanza kuja hapa, watoto wakawa na vita ya dini. Watoto wangu wenyewe wananipiga vita na baba yao. Wananiambia hatutaki uende kanisani. Yaani mpaka nikifungulia kitu chochote kinahusiana na dini ya Kristo.
Sasa mwisho amekuwaje juu ya familia yako?
Baada ya kufika mahali hapa mwezi wa 6 mwishoni, ilikuwa ni Jumapili.
Ndio.
Siku hiyo nilikuwa nakuja kanisani. Huyo mtoto wangu mkubwa anaitwa Ali, maana niliolewa na Muislamu mara ya kwanza. Anaitwa Ali. Siku hiyo najiandaa, ikatokea vita ndani na watoto. Yaani najiandaa kuja kanisani, saa nyingine nachelewa ibada kwa sababu ya watoto. Hawanisikii kabisa.
Wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Yaani watoto hawanisikii mpaka nikawa nalia na Mungu. Nasema sasa ni nini?
Sasa mwisho ikawaje?
Nikaja hapa. Siku hiyo hakuja, akabaki nyumbani. Nimempa nguo avae ajiandae, akakataa, ikabidi nimwache nije mimi na huyu mdogo. Mpaka nikampiga huyo mtoto mdogo. Akawa jicho linauma. Nikaja hivyo hivyo. Njiani tunatembea amenuna, nikafika mahali hapa. Nilichelewa, nilikuwa nimekaa kule nyuma. Wakati kuna kaka mmoja alikuwa anafunguliwa na mizimu, alifungwa uchumi. Na mtumishi ukasema kwamba yoyote aliyefungwa na mizimu, pale pale nilipokuwa nyuma, saa hiyo nikajikuta nimeanguka, nimeletwa hapa mbele. Ukasema yoyote aliyefungwa uzao wake, nikafunguliwa siku hiyo. Kuanzia hapo mtoto wangu alikuwa na roho ya wizi, alikuwa ananiibia na biashara ilikuwa isogei. Watu wa nje wananiibia, biashara ilivunjwa mara 3, lakini nilikuwa napambana hivyo hivyo.
Kutoka hapo nini kiliendelea mami?
Kutoka siku hiyo alifunguliwa, maana alikuwa hapendi shule na pia alifanywa agent aniue na wachawi. Akaniambia, akawa anafunguka ananiambia mwenyewe. Watoto wangu walikuwa wananichukia kabisa. Alifanywa agent aniue. Yaani naweza nikamtuma kitu akapotelea kwenye nyumba za watu mpaka usiku, hajali hata kula, hajali nini. Na shule akawa haendi. Yaani mambo akawa magumu, yaani hamna kitu mtoto anafanya kizuri.
Na baada ya kufunguliwa,
Ikanifurahisha. Baada ya hapo akawa anaenda shule, na sasa hivi anaamka mwenyewe asubuhi, ananisalimia, anajiandaa kwenda shule. Na shule anafanya vizuri.
mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Na huyo mwingine, huyu mdogo naye alikuwa ananisemea kwa babake. Kwa mfano nataka kufanya jambo au naenda kanisani, hata wakati naanza kuja mahali hapa alikuwa yeye ndio anapinga, anaambia mama naenda kanisani huko, hilo kanisani sio zuri.
Kwa hiyo sasa wako vizuri.
Na yeye sasa hivi wote wanakuja ibadani, tunakuja nao, hawana vita.
Nakuja nao. Hawana shida.
Hawana vita tena.
Mpe Yesu Kristo makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako.
Huyu alikuwa ni mdogo wakati nampiga.
Na huyo.
Mpaka nikaambiwa nimpeleke kwa babu yake, maana ni Mchaga. Nikaambiwa labda ni mizimu ya kwao. Babu yake kabidi ampe baraka, jina lake ni Muislamu. Nikaambiwa nimpeleke, si unaona hapa alikuwa anasoma chuo cha Kiislamu kujifunza dini, lakini haikusaidia. Akampa baraka ikashindikana. Niliendelea kumtazama Mungu, maana nikajua watoto ndio nawategemea na watoto wangu wanakuwa hivyo. Kwa nini tofauti na watoto wengine?
Lakini Yesu amewafungua.
Amewafungua, roho ya wizi imeondoka,
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
wamekuwa na tabia nzuri.
Unajua pamoja na dini zote na wazazi wote, mkuu wa wazazi wote ni Yesu Kristo.
We all parents, but the main parent.
Jesus Christ.
Wanaweza wakawa tuna
Nilikuwa nalia juu ya watoto wangu.
Lakini sasa wako huru.
Ndio.
But now they are okay.
Namshukuru Mungu.
Ndio maana namshukuru Mungu.
That's why you're giving glory to God.
Mungu akubariki sana mama.
Mpaka nasikia raha.
God bless you.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa ni na maana napitia mateso. Nilikuwa ni mimi moyo wangu na yaani naona kama sipo duniani. Kila ninachokitegemea inashindikana. Babake na hao watoto ndio amekuwa msaada kwangu na Mungu.
Sasa unaishi wapi? Naishi wapi na watoto?
Nawashukuru sana.
Naishi wapi na familia yenu?
Mimi naishi Kisongo, nimefanikiwa kujenga kwangu, nilikuwa sitegemei, ni Mungu amenifanya hivyo baada ya kuokoka.
Wewe huyu hapa.
Mume wangu pia amenijengea haja.
Sasa siku moja utanikaribisha kwako nije kula chochote nachoandaa.
Amina. Baba.
Amina nini? Nije.
Nashukuru, ndio.
Utanipokea?
Amina.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
God bless you.
Barikiwe na watoto wako, mkaendelee.
God bless you and your children.
Amina.
Na hawatakuwa waizi tena kama ulivyosema, wamefunguliwa.
They won't steal because they are free.
Na kazi ya mikono yako unayoifanya, Mungu akupanue mama.
And God will bless the
Amina baba.
Heshima ya mtu iwe juu yako.
work of your hand.
Nashukuru.
Barikiwa sana.
Amina.
Amen.
Barikiwa. Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.